Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninaamini wewe upo kwa ajili ya kupata elimu zaidi kwa ajili ya kuyajenga maisha yako vizuri. Na leo nakuja kuwasaidia watu ambao wanamtafuta Mungu, wanamtafuta Mungu wa kweli na kujaribu kuepuka miungu ambayo haipaswi kuabudiwa. Yaani nasema na watu ambao mioyo yao wanataka kuelekeza kwa Mungu na sio kwenye madhehebu yao wala dini zao. Historia chache sana ya masuala ya kibibilia kumuhusu Mtume Petro, ambaye dini ya Wakatoliki wanasema na wanaaminishwa kwamba Petro ndio papa wa kwanza. Nataka nikwambie kwanza ni uongo mkubwa sana, bonge la uongo ambalo lilitungwa kuwadanganya watu kwamba Petro ni papa wa kwanza. Petro hawezi kuwa na mahusiano na mapapa wanaoruhusu ushoga. Narudia tena, alafu nitakwambia historia fupi tu ya Petro ambayo unaweza ukasoma hata kwenye Matendo ya Mitume ukaikuta huko. Petro hawezi kuwa papa na hajawahi kuwa papa. Ni uongo uliotungwa na kanisa Katoliki ambalo ni mabingwa sana wa uongo wa kibibilia kwa mifumo yao waliokuwa wameifanya kipindi hicho. Watu wa historia wa theolojia wanafahamu, wakati wakifanya mapinduzi ya kulichukua kanisa liwe ndani ya serikali, yaani liwe ndani ya serikali ya Kikatoliki. Na ninaposema hivi nakusaidia we Mtanzania, sizungumzii wa Katoliki, nazungumzia lile kanisa, ile taasisi inayoitwa Roma, na kusaidia we kiongozi wa Kikatoliki ambaye hujui vizuri Biblia wala hujui neno la Mungu, unafuata mkumbo ili uweze na we kuelimika. Sio lazima utoke huko, ila nakupa tu elimu. Ni uongo mkubwa sana uliotengenezwa ya kwamba eti Petro ni papa wa kwanza, alafu ndio wakafuata mapapa wengine wakiwepo pamoja na kina Gregory. Petro hajawahi kuwa papa. Narudia, Petro tangu awe mwanafunzi wa Yesu hajawahi popote kuwa papa kwenye Biblia, wala hakuna historia ya kwamba alikuwa papa wa Waroma, haipo, bali ni uzushi na utunzi wa kuaminisha hawa watu wa mbele, kwa sababu wanajua watu wao mara nyingi hawahoji, hawataki kujua, hawataki kufuatilia, ndio wanataka kudanganya kwamba Petro alikuwa papa. Ngoja nikupe tu ka historia ka juu juu tu, alafu utasoma. Kasome kitabu cha Matendo ya Mitume, utaona jinsi ambavyo mitume waliuawa na Waroma. Hawataki kuwasomea hizo habari kwa sababu wanajua kabisa kwamba mtachafukwa. Hapa nakusaidia Mkatoliki mwenzangu, kwa sababu mimi nilikuwa Mkatoliki na sisemi kwamba uondoke Katoliki. Ukiondoka Katoliki uwe umeondoka kwa ajili ya Yesu. Sisemi kwa ajili ya wewe uondoke, nasema ili uelimike. Baada ya kuelimika umtafute Yesu ili ujue inawezekana uko kwenye chombo ama safina ambayo ni mbovu na inakwenda kukumwaga mahali pabaya. Sina maana uache ukatoliki wako, nakupa historia ya ukweli, alafu nakupa kazi ya kufanya. Kazi ya kufanya, naomba uulize katika Biblia zote, tafuta Biblia waambie ni mstari gani unaonyesha kwamba Petro alikuwa papa. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, tafuta mahali Yesu alimweka Petro kuwa papa, ama Petro alijitamka yeye ni papa wa Kikatoliki. Uzushi, uongo, utapeli wa kidini, na kwenda kwa ajili ya kukuokoa wewe ambaye umo ndani ya hiyo imani, hiyo dini. Sitaki uache, na kuambia tu ukweli ili ujue tu ukweli. Kama unapotea upotee huku ukiwa ulikuwa unajua ukweli.
Petro hajawahi kuwa Mroma. Petro hajawahi kuwa Mkatoliki. Petro alikuwa mtume aliokoka sawasawa na kitabu cha Matendo ya Mitume kinavyoonyesha waliokoka walivyo. Narudia, Yesu aliyowaacha wanafanana na wa kwenye Biblia. Kitabu cha Matendo ya Mitume ndiyo kina sura ya watu walioacha Yesu, yaani watu wanaojazwa Roho Mtakatifu, watu wanaobatizwa maji mengi, watu wanaokemea mapepo, watu wanaoombea magonjwa, watu wanaoamini Yesu, watu wasiomwamini Mariamu, watu wasioamini kuomba watakatifu wala makaburi. Walioachwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ndio kundi la Yesu litakaloingia mbinguni. Hawa wengine wote hawa ni mizoga, wote walio tofauti na hawa kwenye Matendo ya Mitume ni mizoga, ni mizoga mbele za Mungu. Maandiko yanasema mauti ya mtu mtakatifu ni harufu njema. Inamaanisha anayekufa akiwa hafanani na wale wanafunzi wa kitabu cha Matendo ya Mitume ni mzoga mbele za Mungu. Sasa utachagua ubaki kwa mzoga ama uwe harufu njema mbele za Mungu kwa kufuata yaliyoandikwa ndani ya neno la Mungu. Watu wasiojua ni kwamba Roma ni dini na ni serikali. Walichukua dini wakaiadapti kuwa ndani ya serikali. Fuatilia historia yoyote, fuata historia ya kanisa la Roma utaelewa. Nenda kwenye Google tuka Google mwenyewe huko. Sasa napinga hili kwa sababu inawezekana sijawahi kulipinga, na nitawaachia watu historia ambayo pengine nabii wa ishara hajawahi kuambia watu ukweli, maana mimi ni kisima cha kusema kweli kama wengine walivyosema kweli. Hajawahi kuwa Papa Petro, hatawahi kuwa papa, hajawahi kusema ni papa, wala Yesu hajawahi kumweka kuwa papa. Hao wanaosema Yesu ni papa ndio waliomuua Yesu. Warumi ndio walikuwa na tawala, na mnafahamu kina Herode ni kina nani? Ni Warumi. Si mnaelewa? Yaani watu wanadanganywa uongo mweupe mpaka 2024 bado wanadanganywa. Nasema huo ni uongo mkubwa, ni uzushi, na wanapaswa waupinge uongo. Ndio maana Wakatoliki wa Kitanzania na wa Kiafrika wanashangaa sana, kama hii imani ya Kikatoliki ni ya Mungu huyo kwenye Biblia, kwa nini wanabariki ushoga? Sababu msiyoijua ni kwamba kuna uongo mwingi sana mmepandikiziwa ndani ya hiyo dini, huku wenyewe mkiutafuta ukweli ndani ya hiyo dini hamtaupata ukweli ndani ya hiyo dini. Na nasema kwa nia njema, ndio maana unaona nasema bila jazba. Mimi ndio nilivyo ninavyoongea kwa sauti kali, lakini hapa sina jazba. Nikiwa na jazba pia utajua. Nasema hivyo kupinga uongo ambao umekuwa ukinenwa neno ukisema sana sana kwenye redio zao ya kwamba Petro alikuwa papa wa kwanza. Ni uzushi, ni uongo, ni utapeli wa kidini. Hawana ushahidi wowote katika Biblia hii. Hii Biblia inayoaminiwa na madhehebu yote hii ambayo ni ya Yesu, ambayo ina habari za Matendo ya Mitume, habari za kitabu cha Ufunuo na habari za Injili ya Yesu. Hii Biblia ambayo ina nyaraka za Paulo, hawana ushahidi wowote wa kwamba Petro alikuwa papa. Petro alikuwa ni askofu pale Yerusalemu. Kwenye historia fupi waliosoma kwenye historia fupi za nani za theolojia, ambao wamesoma theolojia kama mimi, yeye alikuwa ni askofu. Na alipofika hatua ya kwamba wanakatazwa wasihubiri kwa jina la Yesu, I mean, walipokuwa wanakatazwa mpaka na watoto wa Petro, sababu Petro alikuwa na mke na alikuwa na watoto. Swali ni kwamba kama Petro ndio alikuwa papa, papa ana mke, papa ana watoto, kama kweli hawa Petro ndo mwenzao, mbona Petro alikuwa na mke na watoto? Kafuatilia ni historia. Alikuwa na mke, hata alikwenda kuombewa siku moja na Yesu, kwa sababu yani mkewe alikuwa anaumwa. Kama si mkewe, nafikiri mkewe ndiyo. Petro alikuwa na mke. Kwa kifupi, Petro alikuwa na mke. Whether ilikuwa ni alishawahi kuombewa, kuna historia inaonyesha hivyo, au nimekosea kidogo, labda itakuwa ni mama yake na Petro, lakini ni Petro alikuwa na mke kwa ushahidi, alikuwa na mke na alikuwa ana watoto. Nataka nikupe kazi wewe, nenda kaulize Petro alioa, afu cheki kwenye historia, kama vile ambavyo wanafunzi wengine walioa, yeye pia alikuwa na mke. Kama papa wanafuata Petro, kwa nini wao hawaoi?
Hawaoi ili wafanye nini? Hiyo ni ya kwanza, uongo mkubwa wa kwanza. Wa pili, walimkamata Warumi wenyewe, Waroma hao, wakaenda kumua kwenye eneo linaloitwa eneo la Vatican, ambapo mahala pengine wanaandika kijiji cha Vatican, ambapo walimzika, walimuua, alafu wakampeleka eneo la Vatican. Yaani walimuua kwanza, wakampeleka kwenye eneo hilo ambapo wengine wameandika kijiji cha Vatican kwenye uchambuzi wa historia. Wakamzika hapo, ambapo ndio Roma, Warumi wakaenda kujenga kanisa kubwa. Huo ni unafiki kwanza. Yaani mnamuua mtu hamumtaki, alafu mnajengea kanisa kubwa, wakifanya viigizo vya kutimiza eti ile neno kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, kwamba wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Kwa hiyo wakamzika Petro, afu juu ya kaburi lake pale kwenye kaburi lake wakajenga kanisa kubwa, wakijifanya wamefuata agizo la Yesu. Ni ushetani mkubwa kabisa, ushetani mkubwa sana. Yaani unaweza ukamuua mtu afu ukawa na mwenzi. Na huu ni ukweli. Anayekasirika ni mwana wa Ibilisi tu, ni mwana wa shetani. Lakini anatafuta ukweli, nenda kwenye Google. Usiniulize mimi, kuna walimu wengi sana wamefundisha. Yaani elimu hii ni kubwa sana ya kuhusu habari za Petro na mauaji yake. Na aliuawa katika mfumo wa kichwa chini miguu juu, msalaba wake ukitengeneza kama X, yani ulilazwa hivi. Kwa hiyo ukiuangalia unakuwa umetengeneza kama X. Alichagua yeye kwa sababu maandiko yalisema kwamba, maandiko yalinenwa na Kristo Yesu kwenye kitabu nadhani cha Yohana kwamba wakati ulikuwa mdogo ulikuwa unakwenda utakavyo, lakini utakapokuwa mkubwa watu watakukamata, watakupeleka usipopataka na kukutenda watakayoyataka. Kwa hiyo unabii ulikuwa unatimia. Petro hajawahi kuwa papa. Papa na mifumo yao yote ni ya kwao, haipo kwenye Biblia. Kwanza Biblia imeonya asiwepo mtu anaitwa papa. Papa manake baba. Ukisema baba mtakatifu umesema Mungu. Kwenye Ufunuo inanenwa kwamba atatokea mpinga Kristo na muovu atakayekuja akiwa na majina ya makufuru, ambaye yeye atasimama kama nabii wa uongo akiwa na majina ya makufuru. Majina ya makufuru manake anajiita jina la Mungu. Jina la Mungu mojawapo ni Baba Mtakatifu. Kwa nini Mungu anaitwa Baba? Hata Yesu alikuwa anamuita Baba, manake baba wa watu wote, baba wa miungu yote. Yaani yeye ni Mungu Baba, kwa maana ya kwamba miungu yote unayejua wewe, yeye Mungu aliyemtuma Yesu, ambaye Yesu alilisi jina la Mungu Mwokozi la baba yake kwa mujibu wa kitabu cha Yohana. Huyo Mungu Baba ni Mungu mkuu wa miungu yote. Ndio maana akaonya asiwepo mtu duniani atakayeitwa Baba, kwa maana ya kiimani. Kwenye imani asiwepo mtu atakayeitwa Baba Mtakatifu, asiwepo Baba Mtakatifu. Kwa hiyo ni upotovu wa wazi wa sio Wakatoliki, nimesema wa hii dini, hii dhehebu, hii taasisi ilivyotengenezwa huko, mfumo wake ni wa upotofu. Ingawa Wakatoliki wenyewe wanatafuta kweli ndani ya hiyo taasisi. Ndio maana nazungumza na Wakatoliki ambao wanamtafuta Yesu. Kaeni chini, mfikirie mara mbili. Unadhani kwa nini ushoga unaruhusiwa kwenye Katoliki na dini yenu? Ni kwa sababu hamjui mifumo ya kuanzia kule juu ni ya kukanyaga Injili na kuiua Injili, kwa sababu aliuawa Petro na juu akajengewa kanisa, na baada ya pale ni kwamba kunafanyika kila mbinu kuua Injili, za kupozesha watu wasiwe wa kiroho, kupozesha watu wasome Biblia, wasome wa Biblia wote wengi sana wa vyuo wanajua jinsi ambavyo ilikuwa inazuiliwa watu wasome Biblia. Yaani mpaka wao wawaongoze, wakati Biblia iko wazi kabisa, kila mtu anaweza akasoma na akaelewa na akaokoka, akawa na Yesu, akaanza kuombea watu, watoto wake akaombea, familia akaiombea, na maisha yakaenda, watu wakawa na Mungu, wakawa na mahusiano na Mungu. Wanawekewa ukuta hapo katikati. Amka wewe ambaye upo katika madhehebu yoyote, iwe ni Katoliki ama dhehebu lingine lote ambalo linakuletea ndani yake mafundisho ya uongo, toka kwenye madhehebu hayo, soma Biblia mwenyewe, mtafute Mungu mwenyewe, utampata Mungu, maana maadamu anapatikana, tena yu karibu kuliko nguo ulizovaa. Nabii wa Ishara Tanzania, nimekupa haya mafunzo uweze kuelewa. Nina vitu vingi navijua, vingi sana, lakini nimekupa tu kwenye hilo eneo kwa sababu ni eneo linalotangazwa sana kwamba yeye ni papa wa kwanza, na kuambia uongo kabisa huo, hajawahi kuwa papa wa kwanza, hata kuja kuwa papa wa kwanza.
Hata kuja kuwa papa wa kwanza. Ni uongo, ni uzushi wa zamani, haupo kwenye Biblia yoyote zaidi ya kwenye vitabu vyao na mipangilio yao ya system zao za kiserikali walizozichanganya na dini. Kama nasema uongo, yani kama wewe unachukia, ujue wewe ni miongoni mwa wao waongo. Lakini kama ni Mkatoliki unaopenda kumjua Mungu, hutachukia, utaanza kutafuta ukweli. Nenda katafuta ukweli mwenyewe. Na mimi nataka utafute ukweli mwenyewe, sio uamini tu haya. Nenda sasa katafute ukweli, sio kwa waulize wao. Nenda kwenye Biblia, tafuta au waulize mstari gani katika Biblia ambao Petro alikuwa papa. Hakuwa papa. Mungu akubariki sana. Nimeamua kukuondoa giza na hiyo brainwash iliyokuwa mmepewa isiendelee kukaa ndani yako. Mtafute Mungu vizuri kwa jina la Yesu. Ni mtumishi wa Mungu, Nabii wa Ishara Tanzania. Kwaheri.